Bado tuko msibani hapa Kijitonyama karibu na polisi Mabatini kwenye msiba wa Gardner G. Habash, na tunaendelea kupatia update muda huu. Hapa tuko na Sky, huyu ni mtangazaji pia ambaye ni mkongwe, amedumu sana kwenye tasnia ya utangazaji, lakini pia tuko na msanii Walter Chilambo, msanii wa nyimbo za Injili. Wote wana machache ya kuzungumza kuhusiana na marehemu kwa namna ambavyo walimfahamu pamoja na kufanya naye kazi.
Kipindi ambacho muda mfupi tu tayari alikuwa kazini, yani pamoja na kwamba alikuwa mgonjwa, lakini unaona kwamba Gardner alikuwa jinsi anavyoipenda industry, anavyopenda radio, alikuwa anajikaza hivyo hivyo, unamuona akitumikia station yake, akifanya kipindi chake vile vile. Kwa hiyo mimi sijawahi kubahatika kufanya naye kazi kwenye sasa sijawahi kufanya kazi Clouds. Kwa hiyo nimemfahamu Gardner kama kaka ambaye ameni-inspire mimi na watu wengine, lakini mtu ambaye alikuwa bora kabisa kwenye radio, kwa maana ya kwamba Mungu alimbariki sauti, amembariki pia maarifa. Unajua, ukimsikiliza Gardner akiwa anaongea unaona kwamba ni mtu mwenye busara huyu, lakini pia ni mtu ambaye alichowafunza watangazaji wengi ni ule uwezo wa kuipromote brand. Unaona kwamba kama of course umelipia tangazo, lakini kuna namna alikuwa na uwezo wa kushawishi zaidi, kulisifia tangazo, kusifia kampuni. Lakini pia uwezo wake mwingine ambao naamini watu wengi wamejifunza kutoka kwake ni uwezo wa kufanya matangazo ya biashara, ile punch aliyokuwa nayo au promo labda ya tamasha au nini, sauti yake imetawala sana. Kwa hiyo industry imepoteza kwetu sisi au kwangu mimi kaka ambaye alituinspire kwenye radio na ambaye kikweli ameondoka bado ni kijana, kwa sababu nadhani alikuwa labda kama zaidi ya miaka 50 au 40 na kitu. Kwa hiyo ni kaka, lakini Mungu amemchukua mapema zaidi. Tulikuwa tunategemea kumpata zaidi akifanya mambo makubwa kwenye upande wa station. Kwa hiyo nimejisikia vibaya kwamba sikuwahi kufanya naye kazi. Miongoni mwa watu ambao mimi nilikuwa natamani sana siku moja niweze kufanya nao kipindi kwa maana ya co-host ama kufanya naye kwenye kampuni moja alikuwa ni Gardner, kwa sababu he was my role model, lakini sijaweza kupata hiyo bahati. Kwa hiyo ni msiba kwangu, na huyu anakuwa ni mtangazaji mwingine ambaye like alini-inspire kufariki kutoka Clouds baada ya Fredo ambaye alikuwa pia boss wangu.
Sawa, my brother Sky, kwenye explanation yako hapo umetuambia kwamba ni one of the best presenter ambaye ulikuwa unatamani kufanya naye kazi, lakini mpaka anafariki hukupata nafasi hiyo ya kufanya naye kazi. Pengine watu wanatamani kujua tu ukaribu wako wewe na yeye ulikuwaje? Mlikuwa marafiki before?
Bahati mbaya ni kwamba bahati mbaya na nzuri, moja ni kwamba Gardner hatujawahi kuwa na ukaribu wowote. Just ni kwamba alikuwa ni mtu ambaye alini inspire kwenye utangazaji. Unajua role model ni mtu ambaye ukiwa unampenda mtu hata kama hamjawahi kukutana naye ama hamjawahi kuwa na urafiki wowote, unamtreat kama mtu unayemfahamu kwa sababu anakuinspire anachokifanya. Lakini I think kuna muda kule kwenye ofisi yangu ilipo SNS, I think kulikuwa kuna mtu wake wa karibu alikuwa anaishi kule. Kwa hiyo nilikuwa namuona, nilikuwa naona gari yake imepaki pale na nikimuona brother sometimes anapita mara moja moja, lakini hatujawahi kuwa na ule ukaribu zaidi tu kukutana labda kwenye matamasha, hey, kaka G inakuaje, fresh story mbili tatu basi, lakini sikuwa na hiyo bahati mimi kuwa naye ukaribu, labda nipigie simu ama tuweze kuwa na ushirikiano wa aina moja au nyingine. Ila kwangu mimi just the fact kwamba alini-inspire kwenye radio ni kitu kikubwa sana, na ninamuona kama ndugu ama kama kaka ambaye ni muhimu kabisa kwenye career.
Okay, pengine labda ni nini ambacho tutakikumbuka ama tunaweza tukasema alama gani ambayo ameiacha Gardner kwenye industry yetu?
So Gardner amekuwa na part kubwa sana kwanza kwenye industry ya Bongo Flava. Wajua unavyokuwa unakuwa unabadilika, unabadilisha hata aina ya content unazozifanya, lakini Gardner mwanzoni alikuwa ndo wa vipindi hivi vya burudani, kuhoji wasanii, ngoma hizo za Bongo Flava na nini. Kwa hiyo mimi Kuwa tu kijana ambaye nilikuwa napenda kusikiliza nyimbo za muziki, nyimbo za Bongo Flava. Kipindi kile nasikia yuko kwenye kipindi akipiga nyimbo za wasanii wa Bongo Flava akiwahoji, ilikuwa inani inspire sana. Kwa hiyo tumempoteza mtu ambaye ni mlezi pia wa muziki huu ambao hauna miaka mingi, sio miongo kama mitatu na hivyo. Lakini pili, tumepoteza mtangazaji bora sana kwenye radio. Matamshi yake, unajua ukisikiliza akiwa anaongea, like kila neno analolitamka linalitamka linavyopaswa kutamkwa. Msisitizo wake hewani, sauti yake hewani, ubunifu wake hewani, namna ambavyo alivyokuwa anaweza kujenga hoja. Bwana, unaona, una msemo alikuwa anapenda sana kutumia. Kwa hiyo tumepoteza mtu ambaye ukimsikiliza redioni, kwa sisi ambao ni fani yetu, bado unaendelea kujifunza namna ambavyo una treat wageni wako, unavyo treat kampuni unaipromote, lakini pia unavyoendesha kipindi na watangazaji wenzako. Kwa hiyo tumepoteza role model na sauti yake. Unajua ubaya wa hizi media tofauti na muziki. Unajua mwanamuziki akifa kama Michael Jackson bado tunasikiliza muziki wake, lakini kwenye radio au TV labda kama ni vipindi vya kwenye TV, lakini yeye maana yake ni kwamba hiyo sauti hatutaisikia tena sababu sio muziki. Kwa hiyo tumepoteza jembe na role model wa watu wengi.
Sawa, as role model, nadhani kuna vitu vingi sana ambavyo umeshaviona kwake akivifanya. Labda either vipindi au either kwenye radio segment ambayo alikuwa akizifanya. Kitu gani hasa labda pengine ambacho wewe umebaki nacho, au ni kipindi gani alichowahi kufanya, au either interviews ambayo wewe uliifuatilia ni one of the best interviews ambayo mpaka sasa hivi unasema huu ni mfano kwa watu wengine wanatakiwa tuige?
Well, so Gardner amefanya vipindi vingi sana na recently alikuwa anafanya hiyo Jahazi. So siwezi nikasema specifically ni segment gani alifanya ambayo iko kichwani, lakini mara nyingi sana he was the best. Unajua mtu mtangazaji bora hata kama akiwa anaongelea karatasi ama anaongelea mti, utapenda tu kusikiliza kwa sababu ni fundi, au sio? Kwa hiyo Gardner alikuwa ni moja kati ya hawa watangazaji kwamba hata kama anaongelea nothing, as long as yeye ni fundi katika kuongea na sauti yake Mungu alimjalia sauti yenye mamlaka, basi nitakumbuka vingi sana ambavyo amefanya. Lakini kikubwa pia ni kwamba matangazo yake yalikuwa na ushawishi mkubwa, ile punch ambayo alikuwa na deliver kwenye matangazo, kwa mfano labda ya Fiesta, unaona, yalikuwa ni very memorable, yani unayakumbuka sana kwa sababu yana ubora kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo nitamkumbuka Gardner kwa vitu vyote ambavyo alivifanya, kwa sababu he was the best on air, na naamini kwamba inspiration ambayo ameiacha kwa watu wengi. Kwa hiyo legacy yake itabaki kwa watu ambao wamewa inspire, nikiwemo mimi na vijana wengine ambao wana grow sasa hivi.
Si tuseme tu neno moja kwa wanafamilia, unawaambiaje?
Nawapa pole, nimpe pole pia mdogo wangu Karen, ni baba yake amefariki kampoteza, lakini pia mtoto wake kampoteza babu, au sio? Kwa hiyo pole sana kwa Karen na vile vile familia ya Clouds Media, tuko pamoja nao katika msiba huu. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Amina.
Hatukuwa very close kama walivyo wafanyakazi wenzie wa ofisi yao, lakini mi nimepita mikononi mwa THT, nimepita mikononi mwa Clouds, na mpaka leo bado tunafanya nao kazi kwa sababu mi ni mwimbaji ujue. Kwa hiyo na unakumbuka nilikuwa kwenye secular music. Kwa hiyo ni watu ambao wametusupport tangu tunakuwa kwenye muziki mpaka sasa hivi. Ni mtu ambaye tunamsikiliza, ni mtu ambaye ukikutana naye mcheshi sana, ni mtu ambaye ukikutana naye lazima atakwambia kitu. Yaani atakwambia tu kitu. Ni mtu ambaye alikuwa hapendi kumuona mtu mwingine amestuck somewhere. So ni mtu mmoja poa sana, nafikiri watu wengi wanamuelewa vizuri zaidi. Kwa hiyo mimi namuelewa kwa uchache kwa sababu nilipita pia mikononi mwake kwa ushauri, kama kaka, lakini kama pia mzazi wa msanii mwenzetu Malkia Karen. Ya, kwa hiyo hivyo ndo ninavyomfahamu kwa ufupi.
Pengine kipindi cha uhai wake tunasema kuna keki ambayo tunaila kila mtu akiwa yuko hai. Kuna mazuri yake ambayo huwa tunayapata, pengine kwenye engo ya ushauri, kwenye engo za misaada, kwenye engo zozote zile, ile ni keki ambayo tunaila kipindi chake cha uhai. Pengine kwako ni keki ya upande gani umepata nafasi ya kuila sana kipindi cha uhai wa Kapteni?
Ni mtu mmoja ambaye kuna siku niliwahi kukutana naye, Kwanza pia alishtushwa na hata ile taarifa ya mimi kuswitch kwenye gospel. Si unajua zile kwamba, unaona sasa hivi una mtumishi sasa unafanya kitu, lakini alinishauri kitu kizuri. Kama moyo wangu una amani kufanya kitu ambacho nakifanya na ni sehemu ambayo nimeenda, ni sehemu sahihi ambayo unaona kabisa itanisaidia, kipaji changu hakitapotea. Kama unavyojua watu wakiswitch unakuta kuna wengine huwaoni tena, lakini ni mtu ambaye alinitia maneno mawili matatu kwamba kama unafanya hichi kitu basi focus na vitu ambavyo vinaendana na hicho kitu ambacho unakifanya kwa ajili ya kuinua ufalme wa Mungu. Na mimi mpaka saizi tupo tunapambana, kwa sababu huwezi jua neno lake lilinijenga kiasi gani. Sometimes sisi huwa tunahitaji neno tu, hatuhitaji fedha, hatuhitaji kutupeleka sehemu yote wala connection. Tunahitaji neno tu la kututia moyo ili tuweze kusogea sehemu fulani ambayo itatusogeza kwenye mafanikio ya kitu ambacho tunakifanya. Kwa hiyo Gardner, nafikiri watu wengi wanajua sana story yake. Yaani ni mtu ambaye amekuwa karibu na Gardner na Gardner anaweza akakwambia, kwa sababu ni mtu mmoja poa sana, watu wanaofanya nao kazi yani muda wote wanafurahi muda wote, kwa sababu ni mtu mwenye vibe muda wote. Ni mtu ambaye yani kama vile nilisema mwanzo, ni mtu ambaye alikuwa hapendi kumuona mtu yuko chini. Yaani kama unamfuata na bana bro, anza hata kama hana cha kukupa lakini atakushauri kitu fulani. Yeah, so ni mtu poa sana, ni mtu mwenye upendo, ni mtu alikuwa mchapakazi. Yeah.
Sawa. Pengine taarifa za msiba ulizipokea ukiwa eneo gani labda?
Yani mimi nimezoea kukesha studio. Sasa nimeamka, ilikuwa leo nimeamka sana saa 4 kama sikosei. Nimeamka tu nimeshtuka, nikafanya ibada, nikaingia zangu kuoga, nimetoka, nimeshika tu simu nawasha data. Picha ya kwanza iliyokuja ni ya kwake. So nikajua labda ni kipindi kwa sababu nilikuwa sijaisoma. Nika scroll tena. Nika scroll kama picha tatu zimefululiza picha za Gardner. Hapo ikabidi nishtuke sasa, mbona kama sielewi, mbona wanamposti bro? Nikajua labda kuna events, unajua Clouds wazee wa matukio. Kwa hiyo sasa kucheki hivi kusoma message vizuri ndio nilikuwa na tanzia. Sasa ukishasikia tu kichwa cha habari unaona hapa ikabidi niingie sasa kusoma vizuri. Ikabidi nianze kuwapigia washikaji. Bana vipi mzee? Ah kweli bana, taarifa na sisi wenyewe tumeona mtandaoni. Sababu naamini kama imetokea leo asubuhi kama sikosei. Kwa hiyo nimepata tu asubuhi, ikabidi nifanye mambo yangu mengine nijiandae, ndo kama hivi ni siku ya leo leo, lakini nikasema acha nifike msibani kwa sababu ni mtu ambaye tunamfahamu kwa ukaribu zaidi. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu sana kwa maisha yake na namshukuru Mungu kwa kile ambacho amekifanya, kwa sababu neno la Mungu ni lazima litimie. Yaani Mungu neno lake akishaliandika haliwezi kupita bila kutimia. Ni lazima maneno ya Mungu yatimie. Kwa hiyo Mungu alimleta kwa kusudi, amefanya lililo kusudi la Mungu na kwa ajili ya watu ambao amewahudumia kwenye maisha yake yote. Lakini pia Mungu pia anamuondoa pia kwa kusudi, kwa sababu maybe kazi yake imeisha. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa maisha yake. Kwa mimi namshukuru Mungu kwa maisha yake, lakini pia niwape pole Watanzania wote kwa sababu amehudumia watu wengi Watanzania wote na nchi jirani, kwa sababu radio zinafika mbali sana. So lakini pia niwape pole pia media ya Clouds ambao anafanya nao kazi kwa ukaribu sana, maana nao najua wana pigo kubwa sana kumpoteza bro. Yes.
Umepita kwenye mikono ya THT, lakini pia umepita kwenye mikono ya Clouds ambapo Gardner G. Habash alikuwa akifanya kazi. Pengine labda kipindi ambacho unaanza sasa kufanya kazi kama mwimbaji, labda alikuwa akizungumza na wewe sana kuhusiana na kile ambacho unaenda kukifanya kabla hujaingia kwenye kuimba gospel na kumtumikia Mungu kwa ujumla. Pengine ni maneno gani ambayo alikuwa akipendelea sana kukujuza wakati wa wewe upo THT huku unakuja Clouds na nini?
Oh, sasa hapo sikupataga bahati sana na yeye kwa sababu kipindi hicho tulikuwa sasa tupo wote kwenye vibe moja. Tunajua tulikuwa wote kwenye vibe moja kwa sababu unajua mafiesta manini, kwa hiyo ni alikuwa kwenye hilo vibe. Kwa hiyo hapo tulikuwa tu ni vibe vibe, kama wote ngoma kali ngoma kali, yani ndio hivyo. Lakini kwamba sisi fanya hivi ni ile tu kutiana moyo bana, pambana, achia ngoma kali, fanya, endelea kufanya vizuri, hicho ni kitu cha kawaida hata ukikutana na mtu njiani. Lakini nilivyo switch tukaonana naye ndo aliniambia ule ushauri ambao nimeongea mara ya kwanza. Lakini wakati nipo huku kwenye Bongo Flava, tukiwa tukikutana ni oya oya tu, tunapiga kazi, maisha yanaenda. Yeah.
Sawa. Pengine hili la mwisho, umezungumzia swala la kusema ni unamfahamu kama mzazi wa msanii mwenzako ambaye ni Malkia Karen. Umepata nafasi ya kumuona Malkia Karen baada ya msiba kutokea?
Kwa sasa hivi nimemuona tayari. Nishamtia moyo, nimeshikana naye mkono, nimempa pole kwa sababu ni lazima nifanye hivyo. Unajua unapoenda kumuona mwenzako unampa pole, haijalishi umekuja na kitu au sio, kitendo cha kumpa mkono na kumpa faraja, hilo ndo jambo kubwa zaidi. Kuonekana hivi misibani ni kitu kizuri zaidi. Kwa hiyo nimeonana naye, namshukuru Mungu, tutaendelea kuonana tena kwa sababu naye yupo kwenye muda ambao ni saizi ni mgumu kwa kweli. Hamwezi kwanza kupiga story, unatakiwa umpe tu pole, unamwacha kama alivyo aendelee kumtumikia Mungu kwa namna hiyo. Yes.
Kwenye jamii tukitazama, Kapteni alikuwa na mchango mkubwa Wa kazi zake. Labda kwa mtazamo wako ni pengo la aina gani limebaki kwa wana Clouds, lakini pia yeye ni mwandaaji wa matamasha makubwa sana ya Clouds na ulishawahi kupanda kwenye majukwaa ambayo yeye alikuwa ni mmoja wa waandaaji wa hayo matamasha. Unahisi ni pengo gani limebaki ama lipo na hakuna mtu wa kuliziba hilo pengo?
Siwezi kumuexplain zaidi, lakini ile ni asset kubwa sana ambayo imepotea. Yaani nikwambie kabisa ni kitu kikubwa sana. Yaani nahisi, yaani ni pengo kubwa sana ambalo limetoka pale. Unajua hata kipindi kile ameondoka marehemu Kibonde, Ephraim Kibonde, unajua ndio alikuwa mshikaji wake wa karibu sana. Wamebaki na wenzie kwenye kipindi cha Jahazi. Najua kuna mambo mengi ambayo mengine mimi siyafahamu yakiwa kiofisi zaidi, lakini nakuhakikishia kuna pengo kubwa sana ambalo litakuwa limebaki.